Picha ambayo we mwenyewe ulishika hela ukasema hiyo, sasa leo
Ndio. Mm.
Nimepata.
naifurahia biashara yangu ya picha.
Aha.
Eh.
Yaani ile picha yako ya kwanza ama ile dili yako ya kwanza kuifanya kwenye biashara ya picha ambao ukasema oya,
Ehe.
Mm.
nafurahia hata kama nimeteseka kwa muda mrefu au kama sitapata tena, lakini kwa hapa sasa naona mwanga.
Ehe. Mm.
Walau
Ilikuwaje?
Ehe.
Yani dakika moja hapo tuambie.
Haya, sawa sawa. Sasa naomba nifupishe, kuna hela zangu mbili ambazo sitaweza kuzisahau na zote naomba niziseme.
Hela zako mbili.
Hela zangu mbili hizo ambazo naona nimepiga mshindo kweli kweli. Hela ya kwanza bwana, kipindi niko huko Mbeya kabla sija mjini,
Mm.
niliuza shilingi 90,000.
Ha?
Shilingi 90,000.
Huwezi sahau hiyo.
Ehe, nimeuza hiyo sio faida.
Mm-mm.
Ni hiyo ambayo nimeuza.
Ehe.
Nilifunga safari nikatoka geto nikaenda kumtambia bi mkubwa wangu kwamba ona sasa, mlikuwa mnasema siwezi ila hii hapa.
Ishaanza kujipata.
imeanza.
Ehe, nishaanza kujipata.
Mm.
90,000 hiyo.
90,000 hiyo mzee.
Umewekeza milioni 3 bro, naona hapo inaenda milioni 3 4.
90,000.
Ehe, lakini hiyo 90,000 hiyo ambayo nimeitafuta mwenyewe.
Eh? Mhm.
Mm.
Niende nikamwambia bi mkubwa, ona hii hela nimepata leo nimeuza. Kwa nilipopata ile 90,000 nikampa bi mkubwa 10,000 na mzee nikasema vipi nikupe nauli, nikampa 10,000.
Mm.
Yaani kuonyesha kwamba jeuri, lakini kumbe hamna kitu bado.
Hamna kitu.
Akiniambia huko vipi, nasema huko shwari, lakini kumbe huko naungulia.
Magumu eh?
Ehe. Haya, kitu kingine, namna gani nilitoka kule kuja huku mjini.
Mm.
Nakumbuka alikuja blaza wangu na yeye kwao ni huko kwa mkoani Mbeya.
Mhm. Mm.
Mm.
Alikuja akasemaje?
Mhm.
Alikuja akasema sasa blaza, mimi nimekuja kusalimia nyumbani.
Mm.
Akasema ah, wewe mpaka leo blaza, mbona kama una utani?
Mm.
Yaani tukikutumia vibao 30 unakaa navyo mwezi mzima.
Mm.
Mimi hivi ndani siku moja tu vimeshaisha.
Vimeisha.
Aise.
Akasema kwanza wewe inabidi uje mjini.
Ah.
Na sije tena kuja mjini blaza. Akasema inabidi uje mjini. Acha utani. Huko huko unacheza.
Mhm. Mhm.
Njoo huku mjini. Nafikaje? Nikasema blaza, lakini mimi sina kitu. Akasema huku mjini wewe njoo na kodi tu. Hilo tu ndio ambayo niambia mjini njoo na kodi.
Mhm.
Kodi shilingi ngapi?
Okay.
Milioni.
Eh.
Milioni? Nalipa nini hiyo kodi?
Eh.
Unachanganyikiwa tena.
Anavyoitamka ni kama ni ndogo hivi.
Wakati simple sana yani, anatamka simple sana.
Eh.
Wewe unaona milioni huku naweza nikajenga, mbona huku Mbeya?
I say, hiyo najenga kabisa tajiri.
Eh?
Kwanza nikishika milioni huko mzee.
Una kiwanja nini safi eh?
Akasema wewe na kodi ya miezi 6 tu shilingi milioni 1.
Mm.
Nikasema brother, hiyo uongo, hiyo stoboi.
Eh.
Lakini hapo nimeanza kukusanya kusanya hapo, nakumbuka nilikuwa nimekusanya kama 700,000 hivi.
Eh.
Mm.
Nikasema bwana, mimi na shilingi 700,000 tu hapa, yani ukijumlisha vyote sijui nauli nini kila kitu mtaji na shilingi 700,000 hii ndio nimeipata.
Hela ndo hii. Mm.
Akasema anyway njoo na hiyo hiyo. Ndugu yako niko huku huwezi ukafeli.
Eh.
Mm.
Nikafikiria sana hilo kitu. Nilikuwa naogopa sana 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 kuja mjini, lakini nikasema anyway ngoja nijaribishe sasa nije. Akasema lakini sharti la kuja mjini,
Mm. Mm.
Mm.
usimwambie ndugu yako yoyote.
Mhm.
Ukifika mjini usifikie kwa ndugu yako yoyote, unakuja kujitafuta wewe kama wewe.
Mhm.
Eh bwana eh.
Noma sana.
Wewe, kwa hiyo inabidi ufike.
Ukija mjini
Njoo kujitafuta wewe kama wewe.
Njoo kujitafuta wewe kama wewe.
usianze matangazo wala
Achana na habari.
Hakuna kwa mjomba, hakuna.
usifikie kwa ndugu.